Mimi niwaombe tu, yoyote unayemuona mwenye ndoto yake, kazi yako ni moja tu, ni kumtia moyo. Leo mliokuja, hata wale ambao hamkupata tuzo, mmefanyika baraka kwa kamati iliyoandaa, mmefanyika baraka kwa mtu aliyeanzisha ndoto yake. Kwa tunapofanya yale ambayo yanasaidia na kujenga, tuna uhakika kabisa tunajenga badala ya kubomoa. La mwisho kilichonileta hapa mimi nimekuja kujua nilipofika getini, lakini kwa sababu tu nimeitwa na watu naowapenda nimekuja tu. Kwa kila nikiwauliza hivi ni jambo gani, anasema njoo. Tena katibu wa timu nzuri kabisa ya Mama Ongea na Mwanao ndio mwenye shughuli yake. Kwa nikasema sasa kama katibu ndio mwenye shughuli, mimi ni nani nibaki nilale wakati cheo chenyewe nimekipata sijamaliza hata mshahara sianza kupokea. Kwa nimekuja pia kwa heshima ya sapoti kubwa mnayompa mwenyekiti wangu wa chama Dr. Samia. Timu hii ya Mama Ongea na Mwanao ina historia kubwa sana na imefanya mambo mengi sana katika nchi hii, na kwa kweli mchango wenu hakuna anayeweza kubeza. Na nilipoambiwa nikaamua kumtafuta katibu mkuu wangu Chongolo, nikamwambia wale wanaohangaika na mwenyekiti wetu ndio wenye shughuli yao. Maneno aliyoniambia kwamba mwakani Monalisa unapoandaa Chama cha Mapinduzi kitakushika mkono. Na mimi na imani itakuwa jambo kubwa zaidi, na inawezekana labda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwanamke jasiri, shujaa, muongoza njia Dr. Samia anaweza akawa sehemu ya wageni katika siku hiyo. Asanteni sana. Tumefikia hapa tulipofikia. Sasa mimi najua kazi ya kipaji huwa sio kazi rahisi. Pamoja na tuzo, nikasema angalau naweza nikatafuta wadau wakasapoti kazi ya Monalisa. Kusubiri mpaka mwakani inawezekana ikaonekana ni ahadi za kisiasa. Mimi sio mwanasiasa. Wanasiasa wana maneno mengi, lakini sisi tushazoea 1, 2, 3. Kwa hiyo nimefikiri ni vyema ikimpendeza Monalisa kaniambia idadi ya washiriki au washindi wako 27 kwenye kategori tofauti. Mimi nitatafuta rafiki zangu na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi angalau kila mmoja tumpe bahasha ya 500,000. Lakini na pili, nimeambiwa katika hizi kategori kuna watu pia wataalamu wa mpira, na kesho nafikiri au kesho kutwa kuna mechi kuna dabi kati ya Simba na Yanga. Kwa tuna mambo mawili hapo sisi wakereketwa na wapenzi wa CCM. La kwanza, washiriki wote kesho tutawapatia tiketi za VVIP ili waende wakaangalie mechi nzuri au dabi nzuri kati ya Simba na Yanga. Lakini pia kuna nafasi nilionayo kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi, ninajisahaulisha kidogo mapenzi yangu ya Simba na kwa mpenzi wa timu zote mbili. Kwa timu yoyote atakayofunga, Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama huwa amejiwekea utaratibu wa kununua magoli. Na sisi upande wa Chama cha Mapinduzi tunawaahidi watu wa Simba au Yanga, kila atakayefunga goli moja timu yao itapata ng'ombe mmoja dume au jike. Kwa CCM tunanunua magoli kwa ng'ombe, kwa sababu sisi ni sehemu ya wakulima na wafugaji. Asanteni sana.